Wengine sio wanatafuta mali, sijui ni shetani, lakini hata kwenye ndoa yapo. Haya mambo yana madhara makubwa sana kwa mtu anayefanyiwa. Hawezi kuwa na akili timamu kama alivyozaliwa akiwa, anakuwa na maradhi mengi anayefanya na anayefanyiwa. Wauliza watoto, kwa mfano ukimaliza shule unataka kuwa nani? Mwingine anakuambia nataka kuwa polisi, nataka kuwa afisa magereza, nataka kuwa mwanajeshi. Kama unalawitiwa huwezi kupata hiyo kazi. Hatuwezi kuajiri watu wanaolawitiwa.
Jambo hili ni hatari. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu serikali imeona kushirikiana na kanisa. Kwa lugha nyingine, kanisa na misikiti ndio tuna uwezo mkubwa wa kupambana hili, kwa sababu tuna muda mwingi wa kukaa na wananchi kuliko serikali.
Ni tatizo ambalo kwa leo hatuwezi tukagundua matatizo yake, lakini kwa baadaye italeta madhara makubwa, na ndiyo hiyo inayopelekea ndoa za jinsia moja ambazo kanisa, hasa kanisa la Waadventista wa Sabato, linakataza kabisa na huwa halipendi mafundisho ya namna hiyo.
Kuweza kutokomeza ushoga, ulawiti ni kuweza kuwafundisha waumini na wanajamii wote wajue neno la Mungu linasema nini kuhusiana na ulawiti na ushoga, kwamba ni machukizo kwa Mungu.
Sasa inapotokea serikali imeweka mikakati mizuri ambayo hiyo itasaidia jamii kuondoa ujinga juu ya yale ambayo itakuwa ikiyafanya ikifikiri ni sahihi, kumbe ni maovu, itasaidia sana kuiokoa jamii kutoka mahali palipo pabaya na kuipeleka mahali palipo salama. Kwa hiyo serikali iweke mikakati ikiwa ni moja, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii.